Wabarakatuh. Leo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiendelea na darsa la mafundisho yanayofungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kabla hatujaanza darsa letu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie madarasa kama haya yamnufaishe mwenye kuzungumza na yawanufaishe wenye kunisikiliza. Na kabla hapo tutie nia njema, nia ya ataalluma wa taalim, kujifundisha na kuwafundisha wengine, watadhakura watadhkir, kujikumbusha na kuwakumbusha wengine, walhatha ala tamassuki bikitabillah, na kusisitiza na kuhimizana kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulihi, na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, waduau ila alhuda wadilala ila alkhair, kuongozana katika mema, kudulishana ya khairi, ibtighaa wajhihi wa qurbihi wa mardhatihi wa thawabihi, tukitaraji kukurubia kwa Mwenyezi Mungu na kupata radhi zake na kupata thawabu kutoka kwake peke yake. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo darsa tutaianza kueleza nini saum. Nafikiri sote tufahamu saumu ni kufunga Ramadhani, lakini tukirudi katika elimu kufahamu nini hasa maana ya saum, tutapata kuwa saum ina maana tofauti na kufunga chakula peke yake. Saum katika lugha ya Kiarabu ni kilima cha Kiarabu, kina maana ya imsak. Imsak ni kujiziwia, kujiziwia na kitu, sawa iwe ni mazungumzo, sawa iwe ni chakula. Na haya yathibitishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema akimwelezea Sayyidatuna Maryam alayha salam, aliposema inni nadhartu lirrahmani sawman, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu sauman, kutozungumza. Hii imefahamisha kuwa maana ya saum haiji tu kwa kuwa ni maana ya kuacha kula, bal vile vile yaja kwa maana ya kujiziwia na kuzungumza. Wasiyam shar'an, ama saumu katika Uislamu, katika sharia ya Kiislamu ni imsakun anil muftirati min tulu'i alfajri, ni kujiziwia na zenye kufungua saumu kutoka alfajiri ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapozama. Maa nia, pamoja na kutia nia hasa ya kwa kitendo hichi cha saum. Ama saum, ili suala ambalo kwamba tuweza kujiuliza, ilianza lini kufungwa? Je, wakati gani Waislamu walianza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Saumu ya Ramadhan ilifaradhiwa mwaka wa pili wa hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ikimaanisha kwa Waislamu toka walipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipotumilizwa, akaishi miaka yote aliyoishi katika mji wa Makka zaidi ya miaka 10, kisha baadaye akaenda Madina akaishi mwaka wa kwanza bila ya Waislamu kufunga mpaka mwaka wa pili, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhia Waislamu saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Japokuwa hatuwezi kusema kuwa saum wa kwanza waliofunga ni Waislamu au ummati Muhammad. Wanazuoni na watu wa tarehe watuambia umma waliotangulia walikuwa na saumu, walikuwa wakifunga vile vile, lakini tofauti ya umma huu wa Muhammad na umma waliotangulia ni kwa wale walikuwa wakifunga siku nyingine, sio mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumaanisha mwezi huu wa Ramadhan, hii ni hususia ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na dalili ya haya tuliyozungumza ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko katika Suratul Baqara asemayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini, enyi mulio amini, kutiba alaikumus siyam, hakika tumewafaradhia nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama tuliwafaradhia wale waliotangulia kabla yenu nyinyi, lengo na madhumuni muweze kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tushafahamu kuwa saumu ni kitendo ambacho kwamba ni cha lazima, na walifunga umma waliotangulia na ummati Muhammad walihusishwa zawadi ya kufunga kwa wao ilikuwa ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walitofautiana na umma waliotangulia kwa kuwa wao ummati Muhammad walifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, kuna dalili zozote za kuonesha kufaradhiwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa Waislamu au kwa ummati Muhammad? Dalili ziko nyingi sana. Na asli ya kufaradhiwa Ramadhani kwa Waislamu ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 185. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao kwamba unzila, imeteremshwa katika mwezi huu wa Ramadhan, alquran, Qurani tukufu, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, ni uongofu kwa watu na ni yenye kubainisha kuhusu huo uongofu, wal furqan, na kutofautisha baina haki na batil. Faman shahida minkumul shahra falyasumhu. Sasa kule tumeambiwa tufunge peke yake alipotuambia kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapa tumefahamishwa kuwa mwezi wa kufunga ni Ramadhan. Na lini tufunge? Faman shahida minkum shahra falyasumhu, yoyote mwenye kuuona mwezi wa mwandamo basi falyasumhu, aufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni Qur'ani. Je, kunao nasi yoyote iliyokuja au hadithi yoyote au sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam iliyotufahamisha kuhusu kufunga Ramadhan? Naam. Hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kuwa bunya alislam ala khams, Uislamu huu umejengwa kwa nguzo tano. Bunya alislamu ala khams. Ya kwanza kabisa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudilia kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu au ni mjumbe ametumilizwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Ya pili, iqam as-sala, kusimamisha swala, kuswali swala tano. Ya tatu ni itau zaka. Ya tatu ni kutoa zaka kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapatia cha kuweza kuwasaidia wanaohitaji. Kisha hajjul baiti wa saumu Ramadhan, hija na vile vile kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo ndiyo malengo ya kuitaja hadithi kama hii ni saum Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan. Tukisha kufahamu na tukisha kuisoma hadithi hii, tumefahamu kuwa kumbe Uislamu jambo muhimu zaidi lililokuwa ndio msingi wa Uislamu ni saum Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vile vile zimekuja hadithi nyingi. Hadithi nyingine ni yule Arabi mbedui alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akamuuliza madha faradha alayya Allahu min as-sawm, amenifaradhia nini katika saum? Mwenyezi Mungu amenifaradhia nini? Akimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amenifaradhia kitu gani? Mtume akamjibu siyamu Ramadhan, amefaradhia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rawahu Bukhari wa Muslim. Baada ya kujua kuwa kufunga ni lazima, kila nasi zilokuja za Qur'ani na za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam zimetubainishia kuwa kufunga ni jambo la lazima, ni jambo halina budi tulifanye. Suala linalokuja sasa, vipi hukumu ya mtu ambaye hataki kufunga Ramadhani? Hapa nakumbuka yule mwanachuoni mmoja alipoulizwa nini hukumu ya mtu ambaye kwamba hataki kuswali, akajibu kwa urahisi akamwambia, mshike mkono yule ambaye kwamba hataki kuswali umpeleke msikitini. Na hukumu ya mtu ambaye kwamba hataki kufunga, mshike mkono umpe nasaha ili aweze naye kufunga. Lakini wanazuoni wameieleza hukumu hii kwa upana zaidi. Watu wanaopinga kufunga saum wako sampuli tofauti tofauti. Tufahamu kuwa as-saum au as-siyam ni ruknun min arkanil Islam, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Na ilivyokuwa ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, na ni katika jambo ambalo almaluma min ad-dini bidharura, ni jambo watu Waislamu wote wafahamu kuwa Ramadhani ni kitu cha wajibu, Ramadhani ni kitu, ni ibada ya lazima, hakuna Muislamu isipokuwa ajua jambo kama hili. Lakini yule ambaye kwamba atapinga kitu ambacho kwamba chajulikana na watu wote kuwa ni faradhi au ni wajib au ni lazima kila Muislamu aitekeleze nguzo kama hii, huyu atakuwa ametoka katika Uislamu, amekuwa kafiri atakapokupinga. Lakini ataambiwa atubie, ataombwa arudi katika maneno yake, azungumze yanayothibitisha kwa yeye amekubali kufunga au amekubali saumu. Akitaba basi, akitubia basi kubila minhu, atakubaliwa ile tauba yake na atakuwa hakuna shida yoyote. Lakini akikataa, hapo ndipo kutakapokuwa hukumu yake, amekuwa si Muislamu tena, bali atatukuliwa hukumu ya kuwa yeye ni murtad. Na murtadi tufahamu katika sheria ya Kiislamu hadhi yake ni kukatwa kichwa chake, lakini kwa sharti awe mtu mwenyewe si mtu ambaye amesilimu karibu. Sharti ya kwanza. Pili, asiwe ni mtu ambaye kwamba aishi sehemu mbali na Waislamu, mbali na wasomi, ni mtu ajua kila kitu na akakataa. Lakini akiwa ni mtu ambaye kwamba ameishi mbali na Waislamu, basi huyo atatukuliwa kwa sababu haelewi Uislamu nini, afundishwe mpaka aweze kuelewa. Lakini kuna watu ambao kwamba pengine hawafungi Ramadhani. Kuna watu ambao hawafungi Ramadhani, lakini si kuwa wao hawaamini kuwa Ramadhani ni wajib. Wafahamu kuwa huu mwezi wa Ramadhani ni lazima kufunga, lakini basi tu hawataki kufunga. Hawa hawaitwi makafiri, hawa watakuwa ni watu wanaotambulikana kuwa ni mafasik, fusk. Ukimuuliza Ramadhani ni wajibu, anakuambia ni wajibu. Mbona ufungi? Ha, mimi nina hili, mimi hivi, mimi vile. Huyu atakuwa ni fasik na hawezi kuitwa ni kafiri, na atafaa apewe adabu inayostahiki katika wakati itakapokuwa Waislamu wanao mwongozo wao wa Kiislamu. Kufunga, pengine tuulize, huku kufunga ni jambo lina faida gani? Ni jambo lina hikma gani? Tusiseme wala tusitake kujua kufunga kuna hikma gani. Muhimu zaidi ambalo kwamba wafaa ulitambue na wafaa ulifahamu ni kuwa kufunga Ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Tosha. Unapofunga ufahamu kuwa imtithalun li amri llah, kufunga ni kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo hikma na hiyo ndiyo kila kitu. Japokuwa haipingwi kuwa katika kufunga kuna hikma nyingi au kuna mambo ambayo kwamba mwanadamu kutokamana na uzoefu wa ibada hii ya kufunga ameweza kuchambua, ameweza kutambua, ameweza kufahamu mingi ambayo kwamba yana faida. Lakini la kwanza la muhimu zaidi litakalo kuzingatiwa kuwa kufunga hikma yake kubwa kuwa ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hikma ambazo kwamba kulingamana na faida na hikma zilizochambuliwa kutokamana na saum, ya kwanza, saum lengo ni kuamsha moyo wa mwanadamu, moyo wa Muislamu. Kuamsha na nini? Kuamsha na usingizi wa kughafilika, usingizi wa kuwa kutohisi kuwa Mwenyezi Mungu anamtizama, kwa sababu utakapokufunga utaamka, kwa sababu utajua mimi nikiingia chooni naweza kunywa maji, lakini siwezi kunywa maji kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniambia nisinywe maji katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapo itakupa wewe hisia ya kuamsha hisia zako na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda baada ya Ramadhan utaendelea kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu na utaendelea kuwa ni kiumbe au mja mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi, ili yaweze kupatikana malengo na hikma na maslahi ya kufunga. Jambo la pili, Ramadhani nitaka tufahamu katika faida kubwa ya Ramadhani kuwa Ramadhan shahrun qudsi, ni mwezi mtakatifu. Katika miezi yote Ramadhani ni katika miezi mitakatifu. Yuridu Allahu azza wa jalla min ibadihi an yamlauhu bitaati wal qurbat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awataka waja wake katika huu mwezi wa Ramadhan waujaze al-ibadat, ibada za kila aina, kufunga, kuswali, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kufanya kuunga kizazi, kuwasaidia madhaifu, kuangalia jamaa zako, kufanya mema na kusikitikia kila ambaye kwamba astahiki kusikitikiwa. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jambo ambalo ni muhimu zaidi lifanyike kama hilo. Na haya yote tuliyotaja ya kusaidia na kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani huwa ni mapesi, kwa sababu njaa unapohisi wahisi wewe ni dhaifu, unapojiona ni dhaifu wajihisi wewe wataka kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jiangalie unapokuwa umeshiba, zile jeuri unazokuwa nazo na uvivu na usingizi, tofauti na wakati wa saumu unapokuwa na nishati, unapokuwa na raghba, unapokuwa na hima ya kufanya mazuri. Wengi katika sisi Ramadhani ikiingia wasoma Qur'an. Umejiuliza kwa sababu gani? Wengi katika sisi watoa sadaka wakati wa Ramadhani. Je, ushawahi kujiuliza kwa nini mimi natoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani? Wafunga kwa sababu wasoma Qur'ani, kwa sababu wajua mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an. Na una wakati, kwa sababu ule wakati ulikuwa ukiutumia kwa kula chakula waweza ukaubadilisha ukasoma Qur'an. Ramadhani tutatoa sadaka sana kwa sababu wahisi ile njaa ambayo kwamba anahisi yule fukara ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnyima. Wewe uliobahatika kuwa umepata, wahisi kuwa kweli kitu kinachoitwa njaa ni hichi ninachokihisi mimi, kitu ambacho kinachoitwa kutokuwa na chakula ndio hichi ninachokihisi mimi. Uchungu wa kula wa kutokuwa na chakula pengine mwaka mzima hujawahi kuusikia au hujawahi kuhisi. Unapouhisi Pale pale huwezi ukashiba peke yako wakati wa kufuturu, ukikumbuka kuna wingi ambao hii njaa ni jambo la kila siku, la kila wakati, la kila mara. Bila shaka moyo wako utalainika, utaweza kuwasaidia wale ambao wahitajia. Katika faida za ya tatu, katika faida za kufunga Ramadhan, kila unapokuwa wewe washiba sana, kila unapokuwa wewe watakana, umevimbiwa sana, basi ndio kiasi ya kukuweza kufanya wewe uwe na kaswa, uwe na ususuavu, uwe hujali, uwe na kibri, uwe na majivuno. Ndio ikaja saum kuondosha kule kutakana na kule kuvimbiwa na kule kuwa na kibri, kwa kuweka saumu ili ikupe wewe mwanadamu, wewe Muislamu, balance ya kufahamu kukosa na kufahamu kupata na kufahamu shida ya kukosa. Faida ya nne katika faida za kufunga mwezi mtukufu Ramadhan, kufunga Ramadhani ndiyo sababu ya jamii kuamka, ya jamii kuendelea, ya jamii kuwa karibu, kusaidiana, kushikana, kupendana. Nafikiri sote twafahamu na sote twayaona na sote twaelewa kuwa hakuna wakati watu huwa pamoja, watu huwa karibu, watu husikitikiana kama wakati mwezi mtukufu Ramadhani unapoingia. Hakika si rahisi kwa alokuwa nacho aweze kumsaidia asokuwa nacho ikiwa sio katika saumu. Yule anayekuwa hana hatambulikani na yule aliyokuwa nacho, kwa sababu yule ambaye kwamba alonacho yeye hahisi ile njaa, lakini anapokuwa na yeye yule ambaye kwamba unacho ahisi ile njaa, basi ni nafasi nzuri na ni sababu muafaka kabisa ya kuweza kumfanya aweze kumsaidia maskini. Nafikiri tumeeleza, nikieleza ile khulasa ya tuliyozungumza leo. Tumeanza kuzungumza mwanzo kueleza saumu na taarifu yake, definition ya saumu. Tumeeleza hukumu ya mwenye kukataa kufunga Ramadhan. Tumeeleza wakati gani ilifaradhiwa saumu ya Ramadhan. Tumeeleza je, umma walotangulia walikuwa nao wakifunga kama sisi Ramadhan au hawafungi, na vile vile tukamalizia kwa kueleza faida zinazopatikana katika kufunga mwezi huu mtukufu Ramadhan. Nataraji tutakuwa tumefaidika kutosha na darsa yetu tumeianza. Samahani leo kwa kuchelewa. Nataraji inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikia, atuhifadhi, atulinde na majanga yaliyoingia. Ramadhani yetu kama hii au Ramadhani ya 2020 wallahi haifanani na Ramadhani zote tangu ifaradhiwe mwezi mtukufu Ramadhani. Wallahi haifanani na Ramadhani waliofunga walotangulia, wema walotangulia. Ni Ramadhani yake aina yake. Ni Ramadhani ambayo kwamba yamuamsha kila ambayo kwamba alikuwa amelala. Ni Ramadhani inamfanya kila Muislamu aweze kupiga tena hesabu mara pili, kufahamu kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuita, ataka tumkumbatie, ataka tuwe na yeye. Ni Ramadhani ambayo kwamba yatutoa sisi masikio taka, yatuondosha sisi kibri na majivuno, yatufahamisha kuwa sote ni waja wa Mungu. Ulimwengu mzima umefahamu kuwa Mungu yuko, mpaka nchi zilizokuwa zikidhani wao ndio waliotawala huu ulimwengu kwa teknolojia na sayansi na pesa na economy na madhahiri ya kidunia na uwezo wa kisilaha, wameweka silaha zao chini, wametambua kuwa kuna Mola ambaye yeye ndiye mtegemewa katika kila shida na kila tabu. Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhi, atutoe katika majanga kama haya ya COVID-19 na kila majanga ya dhahiri na ya batini.
Atutengeze nyoyo zetu, atengeneze majumba yetu, atengeneze watoto wetu, atengeneze wake zetu, atengeneze maisha yetu, atengeneze mitaa yetu, awatengeneze umma wa Kiislamu, atujalie kila kheri, atuepushie kila shari. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.